Simba muda wowote na saa yote wanaweza wakapindua meza, kwa sababu mpaka muda huu ni kwamba Djigui Diarra ambaye ni screen protector mkataba wake haujaboreshwa, lakini pia tayari ameweza kumaliza mkataba na klabu ya Wananchi, hivyo bado hakuna makubaliano ya Diarra kuweza kusaini mkataba mpya, na katika klabu ambazo zimeweza kuonekana kuwa ni lulu kwa Diarra kuweza kuleta ofa, unaambiwa ikiwemo pia Simba Sport Club Wekundu wa Msimbazi na timu mbili ambazo ziko nje ya ligi ya Tanzania. Sasa kunakuwa kunaleta ile changamoto na kuweza kuonekana kabisa kwamba klabu ya Simba inataka kufanya kisasi, kwa sababu tayari kwa Aishi Manula ambaye kumekuwa na tetesi kubwa sana kuelekea kwenye klabu ya Azam, hivyo wanazidi kutamani kuhakikisha kabisa kwamba wanapata saini ya mchezaji screen protector Djigui Diarra ambaye yupo kwenye klabu ya Wananchi, lakini mpaka muda huu hakuna makubaliano ya kuweza kusaini mkataba mpya ama kuboreshewa mkataba wake. Hivyo klabu ya Simba wanamwendea resi na kuzidi kuhakikisha kabisa kwamba ofa ambayo wameweza kumpa ni ofa nono, lakini pia ni ofa ambayo imekuwa ni kubwa na kivutio kikubwa sana kwa golikipa, lakini pia na mlinda mlango screen protector Djigui Diarra. Hapa tunamzungumzia fahari ya Mali akiwemo kama golikipa wa taifa lake ambalo anatokea. Je, unahisi ni sahihi kabisa kwamba kwa klabu ya Wananchi kuweza kumwachia golikipa huyo ama pia ni nafasi ambayo inabidi iweze kuitumia kama ni sehemu ya kuweza kuboresha mkataba wake? Sasa bado hakuna yale majibu rasmi ambayo yanazidi kuendelea, lakini mpaka muda huu ni kwamba klabu za Tanzania ikiwemo klabu ya Simba imeweza kupeleka ofa kwenye klabu ya Wananchi kwa golikipa screen protector Djigui Diarra, lakini kinachosubiriwa ni maamuzi kutoka kwa wakala, lakini pia maamuzi kutoka kwa mchezaji mwenyewe ambaye ataangalia mapenzi yake, lakini pia na wakala ataangalia ofa ya kuweza kubakia ama kuondoka, ipi inaweza ikaonekana ni nzito.